Kama kawaida yangu, mzee wa mitaa, katika tembea tembea yangu sasa naingia chocho nyingine ambapo naweza kukutana na waigizaji wawili, nijue baadhi ya changamoto kama kawaida yangu, kujua jua masuala fulani. Unajua tena waigizaji wana mambo mengi. Usikose hii hapa ni channel inaitwa Kurasa ya Waigizaji. Kama kawaida inaitwa ni Bubiki Art TV. Unaweza uka Google pale subscribe, unaweza ukapata kila kitu ambacho kinaendelea, wasanii, vimbwanga, vichekesho, wanaigiza vitu vingi sana. Lakini kwa sasa nimetembelea sehemu hii, nimekutana na waigizaji, kuna producer hapa ambaye ana direct hizo movie, ambaye yani ana kila kitu, studio ipo, ana management. Kwa hiyo nimepita kidogo kwa ajili ya kuhojihoji na wasanii wengine hapa. Kwa hiyo nadhani tuweze kupata kidogo idea au kuwajua zaidi kuhusu masuala mazima wanavyoendesha. Eh bwana, Misinu, nasikia bwana wewe ni Misinu, bwana Misinu, sijui ni Misinu Records, sijui nani.
Eh, eh, eh.
Hebu tuelezee kidogo changamoto gani ambazo katika studio yako au katika unavyo produce hizo kazi zako, changamoto gani ambayo unakuwa unapitia pitia, labda unaweza kujua watu waka, so unajua hata nyie ni watu wa muhimu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambao unaweza
Changamoto kubwa kabisa ni ukataji wa umeme. Sawa. Pia nani mambo ya
kivipi yani umeme unakata, yani sijajua, waeleze watu.
umeme unakata kutokana labda kuna mawingu, kuna yani kutokana ni tuseme kama na hali ya hewa. Sawa. Sasa pale umeme unapokata unashindwa kumnani kurekodi, kumrekodia labda kuna msanii amekuja. Japokuwa sasa hivi natarajia kununua generator kubwa kabisa au nani solar ili kwamba kwa ajili ya nini? Ya kupata nani source of nini? Of energy.
Sawa sawa.
Eh.
Na labda katika hili swala usha kupata changamoto nyingine tofauti, labda kwamba umemfanyia kazi mteja au katika uzalishaji wa movie zenu, ili labda siku umetengeneza hiyo movie mmechukua muda mrefu kutengeneza, alafu inakuja inaharibikia kwenye studio, ishatokea changamoto au mteja hajalipa pesa, vitu kama hivyo?
Changamoto sijapata, ila sema kwamba labda kama imeharibikia hamna, lakini changamoto kubwa, kuna movie moja sijui ile inaitwa The Chief, ndo sauti inahama, yani inatangulia ile picha alafu sauti nyuma.
Yani manake matendo pamoja na sauti vinapishana.
Zinapishana.
Sawa sawa. Tofauti na hapo hamna kabisa.
Hamna, inaenda good, ipo good, ipo good.
Kazi inaenda vizuri, manake production yako mtu asio na wasiwasi. Sawa sawa.
Eh.
Na labda katika wasanii umeshawatoa wasanii wangapi ambao wanamuziki, waigizaji, tofauti na hilo kundi lako ulioanzisha la Misinu au Bubiki Art TV? Je, kuna wasanii wangapi wa kizazi cha mziki au kwaya au singeli ambao waishapitia kwako ambao sasa hivi ni kidogo wanaonekana?
Kwanza kuna msanii mmoja anaitwa Sema Ujanja yuko Mumalo huko. Kuna JJ Platinum, kuna Bainesi, kuna yani wapo wengi sana. Yani kusema kama nianze kutamka majina yani mmoja mmoja.
Sawa sawa.
Kwanza ukitaka kuwaona zaidi, ingia YouTube tu andika Misinu Studio, utaona nani nyimbo zao. Kuna mwingine anaitwa Zedugo ameshuti nani video kali HD.
Sawa sawa.
Balaa.
Ah, hatari sana.
Unajua balaa? Ni balaa.
Hey, najua napata taarifa zako bwana. Misinu Studio hatari, inazalisha vitu kama vyote.
Ni hatari.
Sawa sawa.
Hawasingizii, kuna kweli nazalisha.
Sawa. Mimi nadhani jamani, mnajionea nyinyi wenyewe kuna kazi nyingi sana. Ukifika studio pale Misinu Studio Bubiki Kishapu unaweza kukuta vitu kama hivi. Huyu ndo wasee mjua, ndo director, ndo manager, yani mambo yote yanafanyiwa. Huyu ndo producer. Producer mwenyewe wa Misinu Studio. Kwa hiyo unaweza ukapata masuala yote ukayajua, na kama una kazi zako unataka kurekodi, unataka kujiunga na maigizo, namba zake nadhani mmeshatajiwa hapo, au kama hujasikia basi anaweza kazitaja na ukamtafuta zaidi kwa ajili ya kazi zaidi. Hebu kuna watu wanahitaji labda kujua namba zako za simu zote mbili unazotumia.
Namba yangu ya WhatsApp ni 0757 25 21 97. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp pamoja na kupiga kabisa simu direct au kutuma SMS. Kama sasa hivi si watu wana chat chat hivi, ndio hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Pia namba nyingine ni ya Halotel ni 06 23 92 13 39.
Pia kwenye account ya Facebook natumia jina la Robert Misino.
Robert Misino. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza kukucheki tu na kazi zote kama kuna biashara maelewano yanamaliza.
Faster. Full, yani full magazine.
Jamani, huyo anaitwa Misino au producer. Kwa hiyo ukifika pale kazi yako haitaweza kuharibika, unakuwa na amani na kuwepo ya moyo. Kazi inafanyika safi, production inakuwa nzuri, kila kitu. Kwa hiyo naomba sasa fuatilia kazi, kama kuna namba kama ulivyotajiwa unaweza ukaendelea ukamtafuta na masuala yakaenda sawa. Tukiachana na Misino, kuna mwigizaji mwingine ambaye tunaweza kumjua zaidi historia yake, jina lake na maswali mengine tunaweza kumuuliza akatu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Justina Simon Sanga na jina la uigizaji naitwa Tina Sanga.
Tina Sanga ndo jina la uigizaji Tina. Tina jina la uigizaji eh?
Yeah.
Tina, labda kama nilivyotoka kuuliza management ya Misino, ni changamoto gani au mafanikio gani ambayo umeshapitia au changamoto ambayo pia mnapitia, mafanikio ambayo mpaka sasa toka ulivyoanza kujiunga na masuala ya maigizo umeyapokea zaidi?
Okay, kwanza kabisa nitaanza na mafanikio. Mafanikio yetu tuliyopata katika kikundi chetu, yani ni ile confidence. Yani kwa sasa tunajiamini sana, tofauti na mwanzo kipindi kile tunaanza. Yani tumeanza yani vibaya sana, maana tulikuwa watazamaji sana wa kamera, tulikuwa tunaiangalia kamera. Na kingine yani ile challenge ni haswa haswa kwenye watoto wa kike. Basi sisi yani tunaonekana kaa malaya hivi, yani hatuna kazi nyumbani hivi yani.
Kwa maanake changamoto zaidi inakuja kwa wazazi au kwa jamii nzima inayokuzunguka.
Changamoto hiyo ya kwamba sisi ni malaya ni kwenye jamii inayotuzunguka. Wazazi wanaruhusu tuifanye hii kazi.
Na hilo swala mnalichukuliaje kama nyie watoto wa kike mnavyoambiwa kwamba kuna swala la umalaya katika maigizo, mmelichukuliaje? Yaani mmelichukuliaje zaidi katika mioyo yenu au katika nafasi ya kwamba wanaongea, mmelionaje hilo swala?
Anyway, kwa vile sisi tunapenda hii kazi na tuna kipaji tangepo, yani sisi tunachukulia easy tu, yani watakavyosema si ndo, hatufuatilii ya nyuma, si tunaangalia mbele tunapokwenda.
Sawa sawa. Na kale nani Tina samani, si unajua tena waigizaji nimepitia mbalimbali, yani unajua unakuwa unavurugwa kidogo. Samani na samani Tina, ni movie gani ambayo yani ikiwekwa hapo imeplayiwa hapo utapendezwa zaidi ukiangalia, hata irudiwe mara 10 katika movie zote, list ya movie zote ulizoigiza?
Ni Hukumu ya Mapenzi.
Hukumu ya Mapenzi kuna part 1, part 2 au part 3 au ni ipi? Yani yote
Yani ni zote part 1 na part 2.
umeplay kama nani?
Nimeplay kama mtoto wa Mzee Mkundi.
Sawa sawa. Na hiyo movie ilikupatia wakati mgumu kwenye kushoot au ilikuwa ni simple sana katika nafasi uliopewa uichezee?
Hapana, kwangu mimi ilikuwa ni simple yani.
Ni simple kama kunywa maji manake.
Yeah, yani kama kumsukuma mrenda.
Hatari sana hiyo. Kwa hiyo manake kazi ile hata nikiingia YouTube nikaangalia ninakuta kazi imetulia kabisa.
Yani kazi tuli tuli, yani huwezi uka confuse sana.
Na hiyo yote ni kazi ya Misino Production, si ndio hivyo?
Yani ni producer wetu tunayemtegemea zaidi na zaidi.
Kwa hiyo manake sana tu bwana Misino.
Ndio hivyo tunazidi kudangaganga, tunarekebisha, tuna improve, tunafanya nini kila kitu.
Naona mambo jamani, nadhani kazi inajieleza. Unajua kizuri kinajisifia, kizuri kinajiuza, kinajisifia. Kwa hiyo nadhani kila kitu kinaonekana. Huyu anazungumzia Misino. Nimetoka kuhoji Misino. Kwa hiyo yoyote ambaye ana kazi unaruhusiwa kusogea, namba ya WhatsApp mtafute, mawasiliano, hakikisha unatafuta Misino Studio, Bubiki Kishapu. Mambo yote yanakaa vizuri. Kuna jambo kidogo.
Ila sasa wasisahau kusubscribe kwenye channel ya Bubiki Art TV, ndio tunaweka filamu zetu zimomo. Pia na Misino Studio Kama studio ambayo tunaitumia kwa ajili ya maigizo, kwa sababu tunaziweka huko MISINU Studio pamoja na Bubiki Art TV. Kwa hiyo nani, bonyeza alama ya kengele ile mara mbili, ili kwa sababu huo unapata nini taarifa tunapo upload ile movie na unapewa nani taarifa kwenye simu yako. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel ya Bubiki Art TV, MISINU Studio. Fresh kabisa hapo.
Sawa sana.
Movie kali, balaa balaa balaa.
Hatari. Nadhani jamani, huyu ni MISINU ndo producer wa vitu vyote, ndio maana anajihakikishia kusema kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel ya Bubiki Art TV, utakuta kila kitu unachokihitaji, movie, vichekesho, nini, kila kitu, bongo flavor, ngoma kali zote unaweza ukabinya tu pale kialama cha kitufe pale ti masuala yakae sawa. Bwana nani Tina, tofauti na hapo, kuna masuala gani ambayo unaona tofauti na uigizaji, labda unaona ungeifanya hiyo kazi tofauti na uigizaji, kitu ambacho nakipenda zaidi ni jambo gani ambalo tumalize labda samani, nadhani na muda unatukimbia.
Yes.
Ni masuala gani ambayo labda tofauti na uigizaji ungeweza kupitia kama isingekuwa maigizo?
Kwenye uimbaji napenda
Kwa maana yake na wewe unataka ufanye masuala ya kudance dance nini kama kina nani, kina Nandi nani.
sana yani.
Jamani, kuna vipaji vingi sana. Nashukuru zaidi bwana, muda wetu umetukimbia kidogo, tukiangalia kuna masuala mengi na vile tuende kuhoji na hivi. Usikose sana
Usubscribe, subscribe, subscribe channel hizo.
nadhani ni MISINU mnamsikia. Jamani, naomba usikose kusubscribe, fungua Bubiki Art TV, utakuta vitu vyote YouTube, WhatsApp, nini, kila kitu unaweza kufungua na ukapata. Ni mimi mtangazaji wako kutoka Kurasa ya Waigizaji. Show up.